Ukisikia watu wanasema kwamba tasnia ya mitindo haina hela, huwaga reaction yako inakuwaje?
Reaction yangu inakuwa nashangaa kutokana na tasnia ya mitindo ina hela, maana ukiangalia ma designers, ma stylist wengi wana maisha mazuri, watu wanaishi maisha mazuri, wana majumba, wana magari, wana mabiashara yao makubwa, lakini ukiangalia models wengi maisha yao ni yale ya chini. Kwa hiyo hela ipo, lakini tatizo hela inaenda kwa baadhi ya watu zaidi, na kuna baadhi ya watu ambao hawapati hizo hela.
Kwa hiyo unahisi wewe kiingila mbwangu cha ma designers, cha models, huwaga ma designers wanakichikichia?
Naweza nikasema hivyo kutokana na kwamba like models hela wanaopata hata katika fashion shows ni ndogo compared na nguo ambazo designer anazishowcase na ambazo anaziuza. Kwa hiyo unakuta model unaweza ukashowcase nguo hata 10 lakini ukapata hela ndogo ambayo haifiki hata bei ya nguo moja ya designer ambao anauza pale. Kwa hiyo ndo tatizo linalofanya mpaka ma designer wanakuwa wana benefit zaidi kuliko ma models.
Kuna maneno ambayo huwaga yanasemwaga mtaani na mara nyingi watu wamekuwa wakicomplain kwamba models hela nyingi ambayo wanalipwa ni shilingi 50,000. Yaani hiyo ndio hela nyingi, lakini mara nyingi wanalipwa ni shilingi 10,000, 15,000, 20,000 na ni kiwango kidogo sana cha pesa. Wewe ushakutana labda ukalipwa kwenye show 20,000 au usilipwe kabisa?
Kwa nilivyokuwa naanza kabisa, nakumbuka show yangu ya kwanza kabisa nilipwa 30,000. Then nikaja nikalipwa 50,000. Then nikaja nikaanza kwenye laki. Lakini hicho kitu unajua kinatokana na kitu gani? Kwamba models wa kibongo they just wanakuwa na ile wana hamu ya kufanya show, even if they get it, they get money or they don't get money, wanataka tu ile kwamba afanye show, aende pale kwenye stage. Ndio wengine wanakutana wanagombaniaga hadi nguo kabisa, nataka nivae nguo 10, nataka nivae nguo ngapi. Yani kitendo cha kupita kwenye stage apigwe zile picha akapost, anajifeel fahari kwamba amepewa hajapewa is nothing. Ukiangalia mfano kama juzi katika list ya Forbes Under 30, Harriet Paul kaingia kwenye list, umeona. Lakini hatuwezi tegemea kama model wa Tanzania anaweza kaja akaingia kwenye list kwa style ambayo inaenda kwa kulipwa, umeona. Kitu ambacho models wanatakiwa wajue kwanza, au tuseme tofauti na models, designers, umeona, kuna respect inatakiwa ianze kuwekwa kwamba mfano kama mimi nimejiwekea sasa hivi, umeona, mimi tayari ni top model na nishafanya vitu vingi vikubwa, nishaingia kwenye tuzo ya Nigeria, nishajaribu nishaipeperusha bendera ya Tanzania. Huwezi ukanifananisha mimi na model ambao anaanza. Me I'm inspiring people, I'm inspiring young models ambao wanaanza.
Kwa hiyo wewe pia tuwezi tukakufanyisha hata na Kalista.
Sasa hilo ni swala la kizushi. Umeona, mimi nasema kwamba ndio huwezi ukanifananisha na model yoyote, maana mimi I'm very different, I'm unique, na vitu ninavyofanya ni vitu ambavyo hamna mtu anaweza kafanya. Yeah, lakini what I was trying to say ni kwamba inatakiwa kwanza system ibadilike, maana system ya madesigner ndio inafanya mpaka models hawapati hela. Kwamba hata katika auditions, umeona, unapotaka kufanya show yako, labda unataka kufanya show unahitaji models 20. Unaweza ukasema mimi katika hizi show yangu ya models 20 nachukua top models 10, nachukua upcoming models 10. Wale top models hawana ulazima wa kwenda kuwafanyia audition. Umeona? Maana tayari ni top model, tayari ushajua vitu vyake, ushaona show zake nyingi, ushafanya nini. There's no need ya wewe kwenda kufanyia audition model ambao ni mkubwa, ambao yani model mdogo anaanza leo anakuwa inspired na model fulani, alafu mnaenda wote mnapanga mstari, mnaanza kwamba tembea, wewe toka, wewe ingia, nani unaitwa? Ile inakuwa is very embarrassing kwamba inamfanya respect inapungua kwa mtu ambao anaanza na mtu ambao yupo. Mfano ukiangalia labda katika muziki, Fiesta labda wanataka waanzishe show, wafanye show yao. They can say kwamba eti wanawaleta labda wasanii wale wakubwa wote, wakae na wasanii wadogo waanze kuwaambia hebu imbeni tuwasikie, hebu imbeni tuwasikie. No, they just go straight kwamba tunamsajili fulani, tunamsajili fulani, tunampa shilingi fulani fulani fulani. Na unakuta msanii mkubwa hela yake anayolipwa na msanii mdogo it's very different. Kwa hiyo kinachotakiwa kiwepo kwamba top model wanakuwa wanafanya show na ma upcoming models, lakini bei ya kulipwa top model iwe ni kubwa zaidi ya bei anayolipwa upcoming model. Na kitu kingine pia models inabidi pia wewe kama wewe uwe una standard zako kwamba mimi nafanya show kwa kiasi fulani fulani fulani. Haiwezekani umetumia like gharama nyingi kujibrand, umetumia muda mwingi labda kwenda gym, kujiweka vizuri, kuweka profile yako ikawa nzuri mpaka brand yako imekuwa kubwa, alafu ukaenda ukafanyishwa show kwa 50,000 au kwa laki. That's very embarrassing.